Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Martin Ernest, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wazazi wote, wazazi pamoja na walezi wenye watoto katika shule yetu ya Fountain Dodoma ambao mmekuwa mkitusapoti katika kazi zetu mbalimbali. Nipende kutumia fursa hii pia kuwashukuru wazazi wote kwa sapoti ambao mmetupatia kuanzia mwezi Januari mpaka leo hii. Na pia kipekee zaidi ni washukuru wazazi kwa jinsi ambavyo mmetusapoti kwenye kampeni yetu ya Bagamoyo Tour. Mbarikiwe sana, tumefanikisha vitu vikubwa ambavyo sisi binafsi hatukufikiria kama tungeweza kuvifanya. Asanteni sana nyote. Nipende kutumia fursa hii pia kuweza kuwashirikisha wazazi ya kwamba katika kipindi hiki cha likizo ofisi zetu zitakuwa wazi kwa mzazi mwenye changamoto, mwenye mawazo, mwenye uhitaji wa huduma yoyote ile ambayo inapatikana katika taasisi zetu za Fountain Gate Academy kupitia shule yetu pendwa ya Fountain Dodoma. Na wakaribisha sana, ofisi ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hivyo mnavyokuwa na jambo lolote msisite kupita na kuja kutuona tuweze kutatua changamoto ama kutoa huduma ambayo wazazi mtakuwa mnahitaji. Lakini sambamba na hilo, nadhani sote tunafahamu kwamba Fountain Dodoma huwa tunatoa huduma ya michezo kwa watoto ambao kunakuwa na mafunzo mbalimbali siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 5:30. Nipende tu kusema ya kwamba kwa kipindi hiki cha likizo huduma hiyo itaendelea kuwepo na tunawakaribisha sana. Na walimu wetu wa madarasa watashare nasi kupitia sehemu mbalimbali ikiwemo social medias. Lakini pia usisite kutembelea page yetu ya Instagram @FountainGate Dodoma uweze kupata taarifa zaidi. Tutakuwa na michezo siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Mnakaribishwa sana wazazi. Leta mtoto wako, leta mtoto wa jirani yako, leta mtoto wa ndugu yako. Huduma inapatikana shuleni ikiwa inatolewa chini ya makocha wenye viwango bora zaidi. Karibu sana Fountain Gate Dodoma, the fountain of knowledge, wisdom and talent. Asanteni sana na Mungu awabariki.